بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na kusoma adhkar zinazofungamana na ibada ya sala, na tulianza katika vikao vilivyopita adhkaru rukuu والقيام منه والسجود والجلسة بين السجدتين, na tulifikia katika adhiya za i'tidali. قال المصنف حفظه الله: وروى البخاري في صحيحه عن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله عنه قال: كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم، فلما رفع رأسه من الركعة قال: سمع الله لمن حمده. قال رجل وراءه: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. فلما انصرف قال: من المتكلم؟ قال: أنا. قال: رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa asalisha masahaba wake, aliponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu alisema sami'a Allahu liman hamida. Mmoja katika masahaba nyuma yake akasema Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alipomaliza swala Mtume sallam akauliza, ni nani aliyesema jambo kadhaa? Na hapa hakuna la min qaribin wala min ba'id, ishara ya kuwa hili jambo amelizua huyu sahaba, yani hii dhikri ameizua yeye. La, ni katika adhkar alizozifundisha Mtume sallam siku hiyo huyu aliileta hiyo. Sasa katika kueleza fadhila yake ni kama leo umsikie mtu ataja dhikr ambayo imethubutu kwa Mtume sallam, kamuuliza wajua fadhila yake hiyo, mfano itamaanisha yeye ndio ameizua, na alafu ameeleza fadhila yake. Kwa Mtume sallam hapa alitaka kumueleza fadhila ya ile dhikri aliyoileta. Bila shaka jambo la ibada ni tawqifi, hawezi kuwa huyu sahaba ametunga ibada ambayo Mtume sallam hakumfundisha. Nasema hili kwa sababu hii hadithi ni miongoni mwa hadith ambazo ahlul bid'ah watumia eti kuthibitisha kuwa masahaba walikuwa wakizua. Pia kadhalika tuseme kwa mfano, nufridh jadalan, kuwa huyu sahaba aliitunga yeye hii dhikri, faaqarrahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akakiri hili jambo, itaitwa sunnatun taqririya, kwa bado iko pale pale. Kwa nini ni sunna, haiitwi bid'a? Mani almutakallim, Mtume sallama akauliza nani aliyesema maneno haya? Qala ana. Qala ra'aytu bid'atan wa 30 malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal, nimeona malaika 30 na Kimbilia na kufanya upesi, kila mmoja ashindana na mwenzake nani atakayeandika maneno yale wa kwanza katika sahifa za amali njema za yule bwana. قوله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أي أحمده حمدا، وحمدا مفعول مطلق مؤكد لعامله، نعامل ياكني أحمده أي حمدا مفعول مطلق أي مصدر، حمد يحمد حمدا، أحمده حمدا يعني يتلي حمدا يتلي مكازو عامل ياكني أحمده. وقوله كثيرا طيبا مباركا فيه هذه صفات للحمد، إذن الصفة زائد حمد أليليت، بمعنى أي أحمدك حمدا موصوفا بالكثرة والطيب والبركة، نكحميدي wewe حمدي ambayo ina sifa ya wingi na uzuri na baraka. وقوله صلى الله عليه وسلم من المتكلم أي من القائل لهذه الكلمات، لناني أليسيما من نهاية، من القائل لهذه الكلمات، لناني أن يسمى من نهاية ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. قوله لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها، البضعة قطعة من العدد، قيل ما بين الثلاث إلى التسع بضع. Wanaoviona maelezo ni kiwango fulani cha hisabu ambacho baadhi yao wasema ni kuanzia 3 mpaka 9. Waqila ma baina alwahid ila al-ashara, wengine wasema baina ya 1 mpaka 10. Kwa hivyo ukisikia kwa mfano al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba ama bid'un wa sab'una shu'ba, maana yake ni 70 na kuanzia 73 mpaka 79 hapo, au mpaka takriban 80, 70 mpaka 80. قوله يبتدرونها من الابتدار وهو السبق والشندانة، أي يتسابقون إلى كتابتها في صحائف الحسنات. ملائكة وشندانة katika kuandika ile dhikri aliyoitaja huyu bwana katika sahifa za mema yake, kwa namna thawabu zake zilivyokuwa ni nyingi na ajiri yake ilivyokuwa kubwa, mpaka malaika washindana nani atakayeandika yeye mwanzo. ومن فوائد هذا الحديث أن على المأموم المبادرة إلى قول ربنا ولك الحمد عقيب تسميع الإمام. Na katika fawaid au faida zinazopatikana katika hadithi hii ni kuwa ni juu ya maamuma moja kwa moja kusema rabbana walakal hamd pale imamu anapomaliza kusema samia Allahu liman hamida. وهذا مستفاد من حرف الفاء من قوله فقال رجل وراءه. هنا رواية كتجفاء فقال رجل وراءه، فإن الفاء تفيد التعقيب، يعني hapo hapo baada ya samia Allahu liman hamida yule bwana akaitikia rabbana walakal hamd. ومن فوائد الحديث كثرة الملائكة الكاتبين، wingi wa malaika wanaoandika amali za mwanadamu. ومحبة الملائكة للخير وأهله، ننمنا ملائكة wanavopenda khairi na kuwapenda watu wa khairi. Watasabuquhum watanafusuhum fihi, na kushindana malaika katika mambo ya khairi, hufurahia kuona wanadamu wakifanya khairi na hushindana hata katika mikao ya khairi pia wao huhudhuria, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi atahitaji hapo. Kwa mbali na wale malaika wanaolazimiana na mwanadamu ambao ni alhafadha, kuna wengine pia bado Allah amewakilisha waandika Amali za nani? Za yule mwanadamu anazifanya. Ndio hapa akataja fi hadithi au baada ya hapo khususiyatu nabii sallam bi ru'yatihi haula'i almalaika. Mtume sallama peke yake hasa ndo alikuwa akiwaona wale malaika. Wale masahaba walikuwa hawaoni malaika, sababu wale malaika walivyokuja kubeba yale maneno waliyozungumza na kuyaandika, yule sahaba alikuwa hajui, yeye ametamka tu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, lakini hakuona wale malaika wakiandika. Hii ni hasa kwa Mtume sallam, kwa sababu al-imanu bil malaika ni nguzo katika nguzo za iman na ni jambo la ghaib. Bimaana mtu hajamuona yule malaika, lakini ni mtihani amepewa kuamini. Na je, yawezekana kumuona malaika? Naam, ikiwa si katika sura yake, kama vile ilivyotokea katika hadith Jibril, kwa masahaba walivyokuwa wamekaa, akaja Jibril wakamuona katika sura ya mwanadamu, rajulun shadidu bayad athiyab shadidu sawad ash-sha'r wala yura alayhi atharu safar. Wakaeleza namna yule bwana alivyomuona, lakini hawakujua kuwa yule nani ni malaika, hawakujua. Wao walikuwa wajua ni mtu, hakuja katika sura yake ya kimalaika. Kumaanisha kuwa yawezekana malaika kuonekana na mtu, lakini si katika ile sura yake. Mtume sallam alikuwa akiona malaika katika ile sura yao ya umalaika alayhi salatu wasallam, na hii ni hasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taibu, usije leo ukasema mmemwona mtu nafikiri malaika yule, utakuwa tudanganya. Kwa sababu hata Umar alipoulizwa atadri man sail, qala Allah wa rasuluhu a'lam, alikuwa hajui kama yule ni malaika. Ndio Mtume sana akamwambia fa innahu Jibril atakum yuallimukum umura dinikum. Mpaka Mtume sana alivyoeleza ndio wakajua kuwa huyu kumbe alikuwa nani, ni malaika. Huwezi kujua. Na hili ndio latuonyesha uongo wa Khawarij. Khawarij katika kuwatia hamasa vijana huambia tulivyokuwa katika ule uwanja tupigana, mara tukaona watu weupe washuka na farasi. Jamaa wasikia maneno haya, tunkaa tu huko. Kumbe watu kwa biasharani au bebwa tu. Alafu sijui kwa nini wale wanaobebwa ndio waenda kufa, wale waliko kule hawafi, maekta wale wabakia wale ni mwatumwa tu. Sijui vijana watatia akili lini na hizi jihadi za Khawarij. Manake waweza kukaa hivi eti asubuhi yule amiri yule ambaye hajulikani, huyo aitwa Abu fulani, Abu Ubaida Az-Zarqawi, Abu sijui al-Fulani, huwa hawana majina yao wale. Wale wataji kwa majina. Ukiuliza majina yao, kwa nini wauliza majina yao wewe? Wewe jasusi wewe. Manake alikuwepo pia ukiuliza wewe aitwa nani? Abu fulani. Huna jina, kwa nini wanauliza jina langu? Ah, kwani kuna ubaya gani mtu akajulikana jina lako? Wewe waogopa nini kusema jina lako? Alhasil, huamka yule komanda asubuhi akakufuata hivi, unajua nakuota uko peponi tena, hurul ain 70 wa kungoja. Sasa wewe ndio the anointed uliyechaguliwa, utavaa huu mkanda uende kule ukajilepue moja kwa moja peponi, mimi nakuota. Sasa yule kijana hawezi kumwambia mbona ukujiota wewe, ama wewe hutaki wa hurul ain 70, wataki wewe kila siku wewe huota watu tu, ama wewe huitaki pepo? Tunaoitaka sisi tu peke yetu, sio? Sote tutaka pepo, sio? Haya bwana, hebu anza tukuone, kisha utatupa habari ukifika huko. Ya akhi, laibu biuquli shabab masakin, haswa wale vijana ambao mtu hakusoma dini yake, haelewi shurut za jihad na dhawabit jihad fi sabilillah, yajiendea tu mtu aambiwa kunaonekana nini malaika, watu weupe hivi waja na farasi watoka baharini. Umar hakuwajua. Sheikh Falah Mundakar rahimahullah alikuwa akisema Umar ma arafa anna hadha Jibril. Umar mwenyewe hakujua kuwa Jibril. Wewe ndio unaona malaika pale ukasema kuwa wale malaika wale, wewe wajuaje kama malaika?
Na Umar Khattab kujua. Vipi watasema kuwa malaika? Alafu jamani, malaika wakishukishwa kwenye vita hakuna kushindwa. Khalas. Na ndio maana malaika tulisoma hapa katika sura Al-Imran hawakushuka katika vita gani? Vita vya Uhud. Sababu ile kosa lilofanywa. Hawakushuka. Lau kama wangelikuwa wameshuka, haiwezekani kushindwa katika vile vita, kama vile ilivyokuwa katika vita vya Badr. Allah aliteremsha malaika, khalas. Ni nasr hakiki, haina shaka ndani yake. Ha bwana, mtuambia kunshuka watu weupe na nini, na tuona mambo hayo mara wazidiwa mara wampotea. Allahu musta'an. Kwa hivyo hakuna anayewaona malaika. Hii ni khisisa Allah amejalia kwa nani? Kwa mitume wake. Haithu raahum salawatullah salamu alayhi wa lam yarahum man hawlahu min as-sahaba.
Mtume salama aliwaona wale malaika, lakini hakuna yote katika masahaba ambaye ameona. Thumma hal haula'i almalaika alladhina yabtadiruna ila kitabati hadhihi alkalima min alhafadhati au min ghayrihim? Hapa naja swali, je, hawa malaika ambao walikuwa wakipigania kuandika yale maneno aliyotamka huyu bwana ni wale hafadha ambao wamewekwa kwa ajili ya kuandika amali zake huyu bwana au ni wengine? Qaulani li ahli alilmi, hapa kuna kauli mbili za wanaovyuoni. Wal aqrab wallahu ta'ala a'lam annahum ghayru alhafadha, hawa ni wengine, si wale ambao wamewakilishwa kwa ajili ya kumwandikia amali zake. Wale wataendelea kuandika kama kawaida, wale wanaoandika amali zake wataendelea kama kawaida, na hawa ni wengine tofauti na wale. Wa mimma yuayidu hadha, katika kile kinachotilia nguvu hili, ma jaa fi sahih al-Bukhari an an-nabi sallam annahu qala inna lillahi malaikatan yatufuna fi at-turuqi yaltamisuna ahla adh-dhikri. Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika wake, hawa wamewakilishwa kazi yao kuhudhuria katika vikao ambavyo hutajwa Allah subhanahu wa ta'ala, au watu wasomeshana ilmu, wasomeshana Qur'an, wasomeshana halal na haram. Hawa malaika wazunguka watafuta vikao kama hivi. Sasa kuna baadhi ya watu, swali jana kuna mtu aniuliza, asema watu wasema kuwa hawa malaika kwa nini wao wazunguka watafuta vikao vya watu wanaosoma Qur'ani ili kukaa? Kwa sababu malaika hawajui kusoma Qur'ani. Sasa wapenda kuisikiza watu wakisoma. Ah jamaa, watu utunga bwana. Ha, wewe untoa wapi kwa malaika hawajui kusoma Qur'ani? Na hii ni message yani yaenezwa kwenye WhatsApp eh? Ona ule utukufu wa mwanadamu Allah amempa. Yeye waweza kusoma Qur'ani, malaika hawajui kusoma Qur'ani. Angalia
Almahiru bil Qur'an, yule ambaye ni gwiji ajua kuisoma Qur'ani vizuri kabisa, aifahamu kuisoma, katika daraja aliyopewa na Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma'a safarati alkiram albarara, yani apandishwa daraja huyu, daraja yake ni pamoja na hawa malaika walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini iwe huyu ambaye ni mbora zaidi apandishwe daraja za wale? Angelikuwa yuko juu yao, sio? Sababu wala hawajui kusoma Qur'an. Si kweli kabisa. Wasoma Qur'an, hawajui kusoma Qur'an, wewe wajuaje? Allahu a'lam. Sasa tukisema hivi maana yake watu wakikaa chini wakimtaja Allah kwa dhikra ambayo si Qur'an, kwa mfano subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, mfano, ama wazungumza mazungumzo ambayo yafungamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama vikao vya ilmu, maana yake wale malaika hawajui kuleta tasbih na tahlil na tahmid, ndio maana wakakaa hivyo. Mbona Allah asema inna la nahnu safun wa inna la nahnu almusabbihun? Bali malaika wamsabbih Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, hawachoki. La, katika fadhila Allah aliyoiweka ya watu kumtaja yeye, ameweka malaika special waende wakakae katika vikao kama vile. Hii hadithi ni ndefu, ndani yake yataja wale malaika wakiona vikao vya dhikr huambizana, halumu ila bughyatikum, kile mlichokuwa mwatafuta njooni mshakipata. Kisha waja wawazunguka wale watu. Na hili amelitaja Mtume sallam, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah nasallallahu min fadli Yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika. So malaika huwazunguka wale watu. Na katika hadithi hii Mtume sana mataja kuwa wazunguka kisha wapandiana mpaka juu mbinguni, wazunguka wale watu. Sisi hatuwaoni lakini tuwaamini kama alivyoeleza Mtume salama kuwa hili jambo ni haki na kweli. Kwa hivyo inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla adh-dhikri ila akhir alhadith. Wa fi lafdhin fudulan an kuttab an-nas, fudulan ay ghayru almalaikati alhafadha, hawa ni wale wengine, si wale malaika waliowekwa kuandika amali. Walmuradu bihim alkiramu alkatibun alayhim assalam. Hivyo hawa ni ziada juu ya wale hafadha. وقد استدل به أهل العلم على أن بعض الطاعات قد يكتبها غير الحفظة والله أعلم. Baadhi wanaoviona kutoa hii dalili kuwa kuna baadhi ya amal ambazo zaweza kuandikwa na wasiokuwa wale malaika waliowakilishwa kwa ajili ya nini ya kuandika. قال ومن الأذكار المتعلقة بالصلاة. قال لا نزال في الحديث عن الأذكار المتعلقة بالصلاة. Tuendelea kuzungumzia adhkar zinazofungamana na sala. خرج الإمام مسلم رحمه الله تعالى في كتابه الصحيح عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة والناس صفوف خلف أبي بكر رضي الله عنه فقال. Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja katika maradhi yake ambao ndio alikufia, alifungua pazia akawaona masahaba wamepanga safu katika swala nyuma ya Abu Bakr as-Siddiq wasali. Faqala ayuha an-nas innahu lam yabqa min mubashirat an-nubuwati illa ar-ru'ya as-salihah yaraha al-muslimu au tura lahu. Kwa sababu wahi wakatika mitume wa Allah wakishaondoka خلاص hakuna wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ndoto, na ndoto ni sehemu katika nini? Wahi. Haswa ikiwa ni ndoto njema, ima mu'min ataiona ile ndoto au mwenzake atamuonea ile ndoto kisha ambashirie. Na hizi ni katika mubashirat. Ala wa inni nuhitu an aqra alquran raki'an, kisha akaeleza makatazo kuwa nimekatazwa kuisoma Qur'an nikiwa nimerukuu. Katika rukuu kusoma Qur'an. Fa amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb azza wa jalla, katika rukuu muadhimisheni Allah azza wa jalla, subhana rabbiyal azim. Wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum. Ama katika sujud basi jitahidi sana kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala. Faqaminun ay hariyun, zaidi hapa kukubaliwa mwenye kuomba dua yake. قال فقد أوضح النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث ما يختص به هذان الركنان العظيمان الركوع والسجود من ذكر يناسب هيئتهما بعد ذكره للنهي عن قراءة القرآن فيهما. Mtume sallam katika hii hadithi amebainisha yale yanayohusu hizi nguzo mbili, nguzo ya rukuu na sujudu. Ile dhikri inaonasibiana na rukuu na dhikri inaonasibiana na kusujudu. Baada ya kutaja makatazo aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuisoma Qur'an katika sehemu hizo mbili. لأنهما حالة ذل وخضوع وتطامن وانخفاض. Kwa sababu hizi hali mbili, rukuu na sujud, ni hali za mtu kujidhalilisha na kunyenyekea na utulivu na kujishusha chini. فأما الركوع وهو حال انخفاض وتطامن وخضوع فيشرع للمسلم فيه أن يذكر عظمة ربه. Katika rukuu ambao ni ukirukuu ni haia ya mtu kujidhalilisha, kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa kinachompasa Muislamu ni akumbuke ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu subhanahu al-azim alladhi lahu jami'u ma'ani al-'azamati wal-jalal, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa Ambaye kila maana ya ukubwa na utukufu amiliki Allah subhanahu wa ta'ala, kalquwa wal'izzati wa kamal alqudrati wa sa'ati alilmi wa kamal almajdi, kama nguvu na izza na ukamilifu wa uwezo na ukunjufu wa ilmu ambao haina kipeo, haina upeo wala haina mipaka, na ukamilifu wa utukufu, wa ghairiha min awsaf al'azamati wal kibriya, na nyinginezo katika sifa za ukubwa na kibri, zote azimiliki yeye. Wa annahu la yastahiqu ahadun at-ta'zima wat-takbira wal-ijlala wat-tamjida ghayru, na hakuna yote mwingine, kwa hakuna yote anayestahiki kuadhimishwa, kutukuzwa, kukuzwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote anayestahiki hili jambo. فيستحق على العباد أن يعظموه بقلوبهم وألسنتهم وأعمالهم. Kwa hivyo Allah ndiye anayestahiki kutoka kwa waja wake kumaadhimisha kwa nyoyo zao na ndimi zao na vitendo vyao. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, فأفضل ما يقول الراكع على الإطلاق, kibora ya kile atakachokisema mwenye kurukuu ala al-itlaq, subhana rabbiyal azim. Hii ndio bora kabisa katika adhkar zote. فإن الله سبحانه أمر العباد بذلك وعين المبلغ عنه والسفير بينه وبين عباده هذا المحل لهذا الذكر لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم. Na hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake hilo, na yule anayefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ambaye ndiye nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaichagua ile sehemu ambayo huletwa hii tasbih ya kumaadhimisha Allah kuwa ni katika rukuu, iliposhuka aya fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa aliamrisha ni Allah, alieleza mahali gani yawekwa nani? Ni Mtume sallam. Kwa hivyo hapa anayerukuu akasema subhana rabbiyal azim, afuata amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bora wa dhikr pamoja na kuwa zimethubutu nyingi, inayotajwa katika rukuu ni subhana rabbiyal azim. Qala ja'aluha fi ruku'ikum, Mtume sallam akasema hii iwekeni katika nini? Rukuu yenu. Wa biljumlati fasirru ruku'i ta'dhimu ar-rabb jalla jalaluhu bilqalbi walqalibi walqawli, siri ya rukuu ni kumaadhimisha Allah kwa moyo na kwa vitendo, ile wasfu yako umerukuu, na kwa matamshi. Walihadha qala an-nabii sallam amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi ar-rabb. Intaha kalamu rahimahullah, kama tulivyotaja hapo mbele. Wa amma sujudu, ama tukizungumzia sujud, wa huwa halu qurbin min Allah wa khudu'in lahu wa tadhallulin bayna yadayhi wa inkisarin lahu subhanahu, fayushra'u lilmuslim fihi an yukthira min ad-du'a. Ama sujud, na hii ni hali ya kuwa mja yuko karibu zaidi na Allah. Wasjud waqtarib. Ma'a al-asaf wako watu hii sujudu wampelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafikiri ili mshaliona, kuna klipu wa nyingine zaenezwa, utaona mtu katika kaburi azungumza maana kisha iwe inama amsujudia yule aliyo katika lile kaburi, asujudu waswa sajida ile ya swala ile unayoona, aenda paka chini amsujudia maiti. Na wengine wasujudu juu ya lile kaburi, aika bapa lake juu ya lile kaburi. Kisha huyu akwambia mimi sijafanya shirki mimi. Pale umfanya nini? Kwani nikisujudu pale ndio nakwambia, na mimi najua yule hadhuru wala nufaishi, ni Allah ndiye anayedhuru na kunufaisha. Yeye nitaka nifikishie ujumbe tu. Umemsujudia, basi wewe mushrik. Maadamu umemsujudia pasi na Allah, angalia wewe hudhud ana akili kuliko wewe. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Hudhud ndege ana akili ya kufahamu kuwa wale ile sujudu wanaoifanya nini ni ibada, wasujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akawaomba, akaenda akamshtakia nani? Suleiman, kuwa hawa nimewakuta wasujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio waambie wakati mwingine binadamu akiwacha mfumo wa mitume Wanyama huwa na akili kuliko yeye. Wewe washindwa na Hudhud. Hudhud ndege mdogo yule. Atoka Saba Yaman aenda mpaka kwa Suleiman. Na Suleiman ni mfalme, tena ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na huku Suleiman ana hasira. Mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin. Ndege wote washakuja hapa. Kama kulikuwa na wale ndege wote mwito wameitwa, yeye hayuko. Suleiman akasema la u'adhibannahu 'adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Aje na habari basi ambazo zitanifanya mimi nikinai kwa nini hakuja hapa mbele yangu. Hudhud alipofika pale akazungumza nini? Subhanallah. Ndege ameona shirki, ameshindwa kuisubiria ile shirki. Sisi leo tuweza muona mtu azungumza kuhusu shirki, mkali sana wewe, mkali. Ndege ya kushinda wewe, huna ghera. Allah ashirikishwa. Waweza kuwa mtu amekaa mahali kukasomwa burda pale, yakazungumzwa maneno ya shirki, ati si shori zao bana, lakum dinukum waliyadin. Nani anakuambia maana yake ni hiyo? Wewe umekaa pale mahali kwa somo ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, wewe wakaa tu pale, una shida wewe, huna ghera kabisa kuwa Allah ashirikishwa hapa na maneno, hata habari huna. Na wenyewe wanaofanya hivyo kwamba nyewe hamuelewi balagha, hamuelewi balagha, huu hakukusudia hivi, anakusudia vipi? Na maneno yako wazi haya. Nafikiri nyinyi ndio mna walakin katika fahamu zenu, hamuelewi maana ya tauhidi nini na maana ya shirki ni kitu gani. Hudhud aja kwa Suleiman amueleza udhuru wake, kitu gani kilichomfanya asifike pale, na kumtajia wajituka min saba'in binaba'in yaqin ahattu bima lam tuhit bi, na habari mimi ambazo wewe hujazipata. Suleiman akamwambia, niambia mimi hivyo wewe, mimi mfalme, mimi mtume, kuna nini? Wajituka min saba'in, Yaman huko Ma'rib, binaba'in inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم. Ndege azungumza kuhusu tauhid, ndege tu. Kuna watu hapo sujudia makaburi kisha hawaoni kuwa ndege za kwenda kusema. Kwa mfano angesema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lilqabri min dunillah, ingelikuwa si shirki? Si ni hivyo hivyo tu, ati kwa sababu lile njua ili kaburi, nyote mwaitwa washirikina. Kama vile mtu anayemuomba Isa alayhi salatu wassalam leo katika manasara, sisi tunasema wale wafanya nini? Shirki. Aje Muislamu amuombe Mtume Muhammad sallam, hiyo si shirki kwa sababu Mtume Muhammad sallam la, hakuna tofauti. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, nakira. Yoyote unayemuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hii dua ya ibada ukampelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala, hapa wewe waitwa nani? Mushrik. Iwe ni jiwe, iwe ni jua, iwe ni mwezi. Wale pia walikuwa wakiabudu vitu tofauti tofauti. Kwa hivyo Muislamu, sujudu ni ibada, tena ni ibada inayomkaribisha sana na Allah. Anaposali akimsujudia Allah yuko karibu sana na Allah. والدعاء في هذا المحل أقرب إلى الإجابة. Hapa takana akithirishe dua, kwa sababu dua katika sehemu hii iko karibu zaidi kukubaliwa. وقد ثبت في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Mja huwa karibu zaidi na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amesujudu. Faakthiru ad-du'a, kithirisheni kuomba dua. وفي الحديث المتقدم قال عليه الصلاة والسلام: وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقامن أن يستجاب لكم، أي حري وجدير أن يستجاب لكم. Hapa ndio zaidi mtu kukubaliwa maombi yake.
لأن العبد أقرب ما يكون من ربه وهو ساجد. Mja huwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amesujudu. Wa afdalu al-ahwali lahu halun yakunu fiha aqraba ila Allah. Na bila shaka hali iliyo bora zaidi ni ile hali ambayo iko karibu na Allah. Walihadha kana ad-du'a fi hadha al-mahalli aqraba ila al-ijaba. Na kwa sababu hiyo ikawa dua katika sehemu hii iko karibu zaidi na kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna zaidi ya maneno haya ya Mtume sallam. Wewe wataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala chochote, basi nenda kaswali rakaa mbili. Unapokuwa katika sujudu muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe tena, usimjaribu. Usiseme ninaomba naomba naomba naona sikubaliwi, upati. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Kwa sharti usifanye haraka. Usimfanyie haraka Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa ule wakati anaona munasib naye, na kile anachokichagua yeye ni kibora kuliko unavyotaka wewe. Waweza kuwa wewe omba jambo kumbe ndogo hilo, Allah akakupa kubwa zaidi kuliko hilo. Lakini wengi katika watu ili jambo hawalijui wala hawalifahamu. Wallahi, mara ngapi mtu amona akupigia simu, vipi, mbona hii dua naiomba sana sioni nikikubaliwa? Ndio ukubaliwi hivyo. Usimfanye haraka bwana. Wewe omba, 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 endelea kuomba. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Na Mtume sallam hili ashakupa dhamana kuwa ni moja katika matatu. Imma Allah atakupa kile kile ulichokiomba, au atakuepusha na shari. Lau kama usingeiomba hiyo dua, ile shari ingekupata, Allah akakuepusha nayo. Si lazima wewe umeiona, wewe hujui, lakini jua hivyo. Au akakuwekea yale maombi yako mpaka siku ile ya kiyama ambapo utakuwa wewe wahitaji zaidi, akwambie ile kitu fulani uliniomba ulipokuwa duniani, sasa leo nakufanyia jambo fulani kwa sababu ile dua yako. Sasa Muislamu, wewe unapoomba hurudishwi, wacha haraka. Na hili limekuwa kwa sababu watu wamevama katika dunia, amezoea apate tu yeye, aona kitu senti yapata, sifanyii yapata. Sasa yeye aona pia ni hivyo hivyo muamala wake na Mola wake, aone muamala wa kidunia dunia, yana haraka tu apate. Wacha haraka, wewe muombe Allah kisha utaona. Na uwe na husnu dhanni na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na husnu dhanni, mdhanie vizuri Mola wako. Allah asema ana inda dhanni abdi bi, vile unavyomdhania Allah ndivyo itakavyokuwa. Ikiwa waomba sema mimi naomba lakini sidhani kama nitakubaliwa, ndio ukubaliwi hivyo, sababu dhanna yako mbovu. Lakini wewe waomba ukiwa dhanna yako ni kuwa una thika na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hawezi kukuregesha katika maombi yako, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala jambo lako utalipata, si lazima iwe leo wala kesho. Na hili ni jambo muhimu sana lieleweke, sababu kuna baadhi ya watu, mbona ninaomba tena kwenye sujud naambiwa wakubaliwa haraka dua, mbona yangu siioni? Ukifanya hivyo umefanya haraka, na ukifanya haraka ndio hupati kile unachokiomba. Qala wa min al-ad'iyati al-ma'thura 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi as-sujud ما رواه مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة من الفراش فالتمسته فوقعت يدي على بطن قدميه وهو في المسجد. سبحان الله. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha sema siku moja nilimkosa Mtume sallallahu usiku, hayuko, kwenda wapi? Akaanza kumtafuta. Na hii ni katika adilla ya kuonyesha kuwa kule kung'ara kwa uso wa Mtume sallam si kama taa. Ingelikuwa taa singemtafuta, angefungua macho toka muone yuko pale yoswali. Kuna baadhi ya watu wafasiri kuwa alikuwa Aisha akiangusha pini ya kushonea Mtume sallam akiangalia chini, hivyo itakuwa si nuru ya nini ya kawaida. Ikiwa kwenye giza mtu yang'ara hivi haikai sawa. Wala usione wamsifu Mtume sallam kwa kusema hivyo, la. Kung'ara kwa uso wa Mtume sallam ni kung'ara kwa taa na ile utulivu Allah aliumpa katika moyo wake, hakuna mfano wake. Kama vile leo mtu akiwa swali waona uso wake una bashasha, wang'ara uso wake namna hiyo yani.
Kwa hiyo Aisha hakumuona Mtume sallam, kumaanisha hakuna taa pale. Unaona? Faltamastuhu, ikawa yomtafuta huku yopapasa. Akashika kwa mkono wake, akashika miguu ya Mtume sallam. Na hapa kuna dalili ya kuwa udhu hautanguki kwa kuguswa na mwanamke, umeelewa? Sababu ingelikuwa anamgusa udhu wake ungevundika, angewata swala. Mkewe si anamgusa, sema nimshika hivi nikamshika miguu. Mtume sallam kumbe yuwaswali. Kwa hivyo wale wanaosema kuwa ukiguswa na mwanamke ama mwanamume akimgusa mwanamke khalas udhu wake ushakatika, kwa hilo tu, hii dalili ienda kinyume na hivyo, sababu Aisha alishika miguu ya Mtume sallam. Qalat faltamastuhu fawaqa'at yadi ala batni qadamayhi wa huwa fi almasjid, chini ya miguu kwenye nyayo zake akamshika. Na Mtume sallam yuko wapi? Msikitini. Kwa sababu nyumba ya Mtume sallam, au tuseme ni chumba, tusiite nyumba, maanake ni ndogo sana. Ikiwa Aisha mpaka papasa tuna mkono hivi, mkono ingia msikitini, amshika nyayo zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahuma mansubatani, bimaana yamenyanyuka ile miguu yake hivi kama vile mtu anaposujudu. Wa huwa yaqulu, namsikia yuwasema maneno haya, Allahumma a'udhu biridhaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik wa bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Haya maneno akamsikia akiyataja, maneno makubwa sana ameyasema Mtume sallam katika hii dua. وقد دل هذا الحديث العظيم على أنه لا مفر إلا إلى الله. Hii hadithi ni dalili ya kuwa mtu hana pa kukimbilia ghadhabu za Allah na hasira zake, hana pa kukimbilia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kukimbilia kwa nani? Kwa Allah. Na hii ndiyo yaonyesha, yani dalili ya wazi kuwa mja akimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala yampelekea yeye kukimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndiye ambaye akiogopewa watu wakimbilia kwake wakapata amani. Kinyume na binadamu, binadamu akiwa na hasira usiende kwake, ndio ukienda atakupata vizuri, na kukamata sasa, sio? Subhana rabbikal karim, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ukitaka kukimbia adhabu yake na hasira zake ni ukimbie kwake, uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala malja'a minhu illa ilayhi, hakuna pa kwenda isipokuwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuegemea ni kwake tu. Faazimmatul umuri kulluha biyadihi, mambo yote yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nawasil ibadi ma'qudatun biqada'ihi wa qadarihi, kwa ni kama amewashika waja kwa vichwa vyao wote waenda katika kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayetoka. Al-amru kulluhu lahu, amri yote ni yake yeye. Ukitaka kujua kuna anayepeleka huu ulimwengu, angalia wewe leo, tuseme sasa asubuhi umepanga mambo mangapi kuyafanya leo, tukuone kama yote utayafanya. Mimi leo nitakwenda huku, nitakwenda huku, nitakwenda kule, sio? Hajiangalie kama utayafanya, ndio utajua kuna yule anayepeleka ulimwengu. Hili wasikia, ilitokea hivi sikuweza tena, na lile ilitokea hivi sikuweza tena. Na kwa hili ndiyo mmoja katika mabedui alipoulizwa, umejuaje wewe uwepo wa yule aliyekuumba? Asema, mara ngapi naahidi nitafanya jambo fulani kisha nashindwa kulifanya, yaonyesha kuna mwingine anayepeleka huu ulimwengu, si mimi. Kwa akili tu, kuna mwingine anayepeleka ulimwengu, si mimi. Sababu lau kama ni mimi ndio naupeleka ulimwengu, kila kitu kingekwenda kama vile ninavyotaka mimi. Bwana, ile dili ikifaulu ile kwisha, mimi nishaupanchi, haiwi hata robo. Na ashapanga kila kitu, haiwi. Kwa sababu kuna yule aliyepanga juu subhanahu wa ta'ala, hajataka iwe hapa nkwake. Huwezi kufanya wewe unavyotaka wewe, isipokuwa anapotaka yeye. Al-amru kulluhu lahu, jambo lote ni lake yeye. Walhamdu kulluhu lahu, sifa zote njema ni zake yeye. Walmulku kulluhu lahu, ufalme wote ni wake yeye.
Wal khairu kulluhu fi yadayhi, na khairi yote iko katika mikono yake. Faminhu ta'ala almanja wa ilayhi almalja. Wewe wataka kuokoka na kusalimika ni kutoka kwake yeye, ndiye anayekusalimisha, na kwake yeye ndiyo kukuegemea. Wabiha alisti'adhatu min sharri ma huwa kainun bimashiatihi wa qudratihi. Ona, ukitaka ulinzi kutokamana na shari, shari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndio ikadiria, basi kimbia tena kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuhifadhi na ile shari anayoikadiria. Na hapa tutasema kuwa shari haiegemezwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kwa kile kitendo, kwa sababu kila alichokikadiria Allah ndani yake kuna nini? Kuna hikma na khairi. Na ndio maana Mtume sana anasema washarru laysa ilaika, anasibishiwi shari subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa kwa qadar ile makduri ile katika sura yaweza kuonekana nini ni shari, lakini si shari. Hata kufur na shirki inaofanyika na baadhi ya watu, tukiona sisi twaita ile nini ni shari, lakini haifanyiki isipokuwa kwa kadari ya nani? Allah. Walau shaa Allahu ma fa'aluhu, lau kama Allah angetaka wasingefanya. Lakini tuamini kuna hikma kubwa sana ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo haya kutokea. Kuna hikma kubwa, hakuna anayejua isipokuwa yeye. قال فالإعاذة فعله والمستعاذ منه فعله أو مفعوله الذي خلقه بمشيئته. Kwa kule kulindwa kutokamana na shari ni kitendo chake Allah, na kile unachomuomba Allah akulinde nacho pia ni kitendo chake Allah subhanahu wa ta'ala, amekiumba kwa matakwa yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha kulluhu tahqiqun litawhid wal qadar. Na yote haya ayasema Mtume sallallahu alayhi yote ni katika kuihakiki tauhid na qadar. Wa annahu la rabba ghayruhu, hakuna mola mwingine mlezi isipokuwa yeye. Wala khaliqa siwahu, hakuna muumba isipokuwa yeye. Wala yamliku almakhluqu li nafsihi wala li ghayrihi darran wala naf'an wala mautan wala hayatan wala nushura, bal al-amru kulluhu lillah laysa li ahadin siwahu minhu shay. Hii ndio itikadi anayotakana aitakidi Muislamu, kuwa hakuna kiumbe anayejimilikia nafsi yake, wacha wengine, anayejimilikia nafsi yake madhara wala manufaa wala mauti wala uhai wala kufufua mwenzake. Hakuna anayemiliki hili, ni yeye peke yake. Qul inni la amliku li nafsi dharran wala rashada. Haya maneno Allah amwambia Mtume sana asema, pamoja na kuwa Qur'an iko wazi katika hili. Qul inni la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah. Aya kama hizi ziko nyingi sana. Allah amwambia mtume wake sallam atangaze hili, bali akamwambia wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fala radda li fadli. Na Allah akikutakia khairi hakuna anayeweza kuirudisha, kama vile madhara hakuna anayeweza kuondolea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tusoma hizi nusus, lakini wako katika watu ambao waamini kuwa kuna watu wamiliki madhara na manufaa. Ni mweza kuwa muona kama ambaye hawa jamaa mwazulia hawa. Kuna mmoja amrudi mwenzake anasema yule Wahabi, mmoja hizbi, mmoja khurafi. Yule azungumza kweli, asema kuwa Mtume sallama hamiliki manufaa wala madhara. Huyu asema mimi nasema, yeye asema hivi, mimi nasema kuwa Mtume sallama amiliki madhara na manufaa. Hivi hivi wazi wazi. Sielewi jamaa maanisha nini hao. Yani Allah asema qul, waambie e Muhammad, inni la amliku lakum darran wala rashada. Inni la amliku lakum darran wala rashada. Huyu asema mimi nasema. Sasa Allah asema, wewe wasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, wewe wasema nini wewe? Yani waenda kinyume kabisa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha hii si ghuluhi, hii si shirki, hii tauhid mashaallah. Na wajamaa wana irhab fikri, yani akufanya wewe uone kama mbeo ukisema hii shirki kama umefanya jambo kubwa ovu. Huu ni ushirikina. Ukiitakidi kuwa kuna mwingine anayemiliki madhara na manufaa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe utakuwa umemshirikisha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha kijana Ibn Abbas akiwa mdogo sana, amwambia wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak, walau ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Umma mzima ukakusanyika kwa madhara au kwa manufaa, hawawezi kufanya chochote isipokuwa kwa kile ambacho Allah tayari amekiandika. Wewe kuwa na itikadi hii utastarehe bwana, utapumua roho yako, mambo yako yote utamwegemezea nani? Allah. Si watembea tembea huku kuna mtu fulani wamuogopa kweli kweli mpaka wampelekea zawadi, shika bana, kwa sababu akikasirika yule mambo yatabadilika. Waona kwa nini? Kwa sababu wewe muridi. Nani yule Sheikh tariqa? Yeye ndiye anayemiliki madhara na manufaa, haamiliki chochote. Huyo haamiliki hata kwa nafsi yake. Mara tu ghafla ushikwa na tumbo akakimbia chooni kule, hawezi kujizuia. Sasa hawezi kujizuia yeye, akishikwa na maradhi tu madogo kama hayo, atakusaidia wewe na nini? Wa qawluhu fi khitami hadha ad-du'a, tumalizie mazungumzo naona yatuvuta mpaka jisala karibia. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فيه الاعتراف بأن شأن الله سبحانه وتعالى وعظمته وكمال أسمائه وصفاته أعظم وأجل من أن يحصيها أحد من الخلق أو يبلغ أحد حقيقة الثناء عليه غيره سبحانه وتعالى. أسمع hapa akasema la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Hata ukamsifu vipi Allah, huwezi kufikia kiwango cha sifa anazostahiki Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yeye mwenyewe. Kwa vile unavyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zake ni kubwa na adhimu zaidi kuliko vile wewe unavyofikiria. Na ndio hapa akakiri hilo Mtume sallam kuwa vile nitakavyokusifu ya Rabbi, sifa zako ni kubwa zaidi, siwezi mimi kumiliki kudhibiti namna unavyostahili kusifiwa ewe Allah isipokuwa wewe mwenyewe. Ule uhakika wa kumsifu Allah na sifa zake anazostahili hakuna katika viumbe anayeweza kufikia namna zilivyokamili sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.